Saumu? Saumu? Mama yako ako wapi? Wewe kuja ukaa hapo ukule mandazi. Sasa hatuwezi ng'ang'ana na yeye, hatuwezi kaa njaa na yeye. Yeye maybe anakula huko anataka kwa nini huko. Amepika kwa kitu. Oh. Yake. Eh? Mtu anakonjekaje tu wiki 2? Ya.
Oh, WANDIAKA. Yangu iko wapi?
Gani?
Ah, WANDIAKA njaa.
Siwezi ni mgonjwa.
Njaa inaniuma.
Sasa njaa inakuuma mimi nifanye aje? Jana nilikuletea hapa mihogo kule ukakataa. Kesho yake nikakuletea nini nduma hapo unakataa.
Sasa kama roho iko inataka hizo.
Na naambia roho yake itake vitu nataka. Mgonjwa kwanza, mgonjwa hakulangi.
Nisaidie.
Sasa mbona sisi tuanze kukula hapa ndio unaanza kusema ati nini?
Sasa ndakosaje kula na meza dawa? Si unajua tu vizuri dawa inataka chakula kwa mwili.
Kwani umesikia harufu ya mandazi ndio ukatoka kwa kitanda? Si nimetoka hapa asubuhi umejifunika blanketi na kuitisha na kuita hutaki kuitikia. Sasa ndio umeanza kuona sasa wakati mtoto wangu ameanza kukula mandazi ndio unaanza kutokelezea hapa ati huyu yako iko wapi?
WANDIAKA. WANDIAKA, siku zingine unakujanga na kitu hapa kweli.
Haya, pika uchi ukunywe.
Mimi sitaki uji, mimi nataka mandazi, nipatie yenye imebaki hapo WANDIAKA.
Ah, hakuna mandazi. Wewe kula mama. Kula.
Nisaidie haki kweli.
Huyu mama yako ni kama kuna mchezo anafanya. Hii si ugonjwa. Ugonjwa gani nataka vitu mzuri mzuri? Eh? Ugonjwa nataka vitu mzuri mzuri kwa nini? Pika uji. Kunywa ukula mihogo, hizo ni vitu natural. Sasa kwa mwili zitaingia vizuri. Sasa mandazi hii si ni chemical.
WANDIAKA, nisaidie mandazi.
Na.
Wewe ulinileta hapa kunitesa.
Leo achana hiyo story bana. Wewe kama hutaki
Unajua nikiambia, unajua kwetu wakisikia hivi ndio vile unaniweka, unajua itakuwa vizuri.
hata wagonjwa wasikie. Sasa wewe uko hapa kugonjeka alafu unasema ati wagonjwa utasikia.
Nisaidie sasa, unataka wakuja hapa wanipate nimelala.
Si waita hata wakupeleke basi hospitali kama mimi nimeshindwa kupeleka hospitali.
Kwani kazi yako ni nini? Hebu nipatie mandazi.
Si nilikuletea hapana hata shilingi 10, mbona huku meza?
WANDIAKA, unajua nitaambia watu wa kwetu.
Sasa waenda sema tu. Ama shika basi kidogo.
Hii ni kidogo sana, hebu niongeze. Sasa hii mimi nitakula nini kweli?
Nikuongeze wewe kula vitu yenye iko. Ama omba mtoto wako basi. Mimi hata mtoto. Unajifanya mgonjwa na kumbe uko na tamaa. Unajifanya mgonjwa na kumbe uko na tamaa. Si usifanye tu wewe ni mzima nileta hapa hata kama ni nini tukula.
Acha nitaambia watu wa kwetu, utaona vile utani.
Ah.
Sasa hii ni nini kweli?
Wewe kula vitu yenye iko.
Ama umeshiba? Lazima tu nitaambia watu wa kwetu. Nitaambia mandugu zangu. Mimi kunileta huku kunitesa. Mtu akiwa mgonjwa si anashughulikiwa.